Wakulima wa eneo bunge la Kajiado Kusini ambao mara nyingi mali yao imekuwa ikiharibikia shambani kutokana na ubovu wa barabara eneo hili. Hii ni kulingana na mbunge wao Samuel Parashina. Parashina anasema kwamba ujenzi wa barabara ya lami kutoka Taveta hadi Kajiado itawarahisishia wakulima kusafirisha mazao yao kwa wepesi katika masoko ya pwani.
Kwa wakazi wetu wa Taveta na Kajiado, sana sana Kajiado South, tunataka tuwaambie kwamba kilio yetu inaelekea kufika mwisho. Barabara hii imeumiza watu wetu sana kwa muda mrefu. Watu wetu wamepoteza vyakula vyao katika mashamba. Tunapata chakula kama nyanya. Production ya nyanya hapa ikifanywa kwa njia mzuri kabisa na upate mambo ya usafirishaji, tunakuwa na karibu 2 billion. Ukiweka mambo ya tourism, sababu unajua tuna connect Amboseli, tuna connect na Tsavo na pia kuelekea paka Mombasa. Watu wangu wa Kajiado South nataka kuwaeleza kwamba pia barabara imefanywa kwa pakubwa, kwa sababu tumefanya daraja 7 tayari, 2 ndo zimebaki hatujaanza. So kwa hivyo tunapokuja kuingia side ya Kajiado South, speed itakuwa juu zaidi. Na acha niwaeleze ukweli, hapa president ametufanyia haki, ametusikiliza na ametutetea. Na hii wizara pia imepata wachapakazi. Tangu Chirchir ingie sijasikia mbunge anayelalamika. Nataka kuambia watu wa Kajiado South, niko hapa kuhakikisha kwamba wanapomaliza Taveta hata Kajiado South inamalizwa katika mipango ambayo tuliweka. Na nataka kuwaeleza kwamba kama mbunge wenyu nitaendelea kupambana na kuhakikisha kwamba pesa ambazo zinahitajika kwa hii barabara inaelekea kuwekwa hata kwa hii budget ambayo tunaingia sasa hivi.